Ligi ya msimu huu bwana Ahmedi, magoli yanafungwa kweli kweli, kwa sababu mizunguko miwili kwa rekodi zangu hapa ni goli 40 zimewekwa na goli 20 duru ya
Goli 40. Magoli 40.
Mchezo.
kwanza, goli 20 duru ya pili. Umeona? Lakini katika hapo hapo katika hii duru mbili kuna clean sheet zimepatikana jumla ni 7 tu katika duru zote mbili. Na duru ya kwanza clean sheet zilikuwa 4, duru ya pili clean sheet 3. Na wachezaji wa makipa ambao wana hizo clean sheet mpaka sasa ni Manula kwa hii duru ya pili. Hizi tatu ni Manula, Msheri pamoja na Himana, lakini wengine wote wameokota mipira yao kunyavu.
Yeah.
Lakini ukienda katika eneo lingine, duru hii ya pili ni wachezaji wawili tu ndo waliofanikiwa kufunga zaidi ya mara mbili, magoli mawili mawili. Ni Nasoro Kiziwa wa Mtibwa kaingia nyavuni mara mbili, lakini pia na Mateo Anton kaingia nyavuni mara mbili.
Mara mbili.
Yes, sasa tukienda katika mchezo wa Coast dhidi ya Yanga, Yanga walikuwa wageni. Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa iko open, na ukiangalia Yanga walitengeneza mashambulizi yalikuwa 9 dhidi ya mashambulizi 4 waliofanya Coastal Union, lakini Yanga wakikosa nafasi kubwa 3, 1 kwa Coast.
Coastal Union.
Kwa upande wa mashuti, Yanga walipiga mashuti 10 on target dhidi ya mashuti 6, mashuti matatu ya Yanga walipiga mashuti 4 on target dhidi ya mashuti 3 ya Coastal Union, na kati mashuti 10 yakienda off target dhidi ya mashuti 6. Lakini kwa unye upande wa kupiga cross, Coast wakipiga cross 7, Yanga 8, dribbles Yanga wakiwa nazo 8 dhidi ya 5 za Coast. Interception walifanya mara 18 Coastal Union, wakati mara 15 wakifanya Yanga. Hatari waliondoa hatari 10 Coast, Yanga wakifanya mara 7, lakini mipira ya kugombania Yanga waliishinda mipira 9 dhidi ya mipira 6 ya Coastal Union. Lakini katika rekodi nyingine mbali na za uwanjani, unbeaten run inaendelea kwa upande wa Yanga, michezo 39 tangu walivyopoteza dhidi ya Azam, tunakumbuka ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe almost kama 25 hivi.
Yes, Young Africans. Goli la Prince Dube.
Lakini nikaenda kuangalia katika kidunia sasa unbeaten zikoje rekodi zake, nikaja kugundua top 5 ya unbeaten, Yanga na 39.
Yeah.
Tunaweza tukamweka nafasi ya 6, lakini nafasi ya 5 ni Real Madrid. Ana unbeaten run ya goal ya michezo 40. Hii ilikuwa msimu wa 2016-17. Lakini nafasi ya 4 yuko AC Milan akiwa na unbeaten run ya michezo 42 msimu wa 91-92. Lakini nafasi ya 3 yuko Juventus michezo 43 msimu wa 2011-12. Nafasi ya pili yuko Dinamo Zagreb michezo 45, hii ilikuwa msimu wa 2014 na 15. Lakini nafasi ya kwanza inaongozwa na Benfica michezo 48 katika msimu wa 1963 mpaka 65. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa bado michezo 10 tu Yanga kuweza kuifikia rekodi ya Benfica. Je, wataweza msimu huu? Kwa Yanga tunayoiona inaweza ikachukua rekodi ya dunia ya unbeaten. Tunaweza tukasubiri tutaona. Lakini Mayele ameendeleza rekodi goli 2 katika michezo miwili mpaka sasa. Amechangia goli 6, lakini wakati huo Morocco pamoja na Morrison wameanza vizuri michezo miwili, wana contribution ya goli 2 kwa maana ya assist 1 na kufunga mara moja. Lakini pia Msheri ana rekodi nzuri sana wanapokutana na wagosi wa Kaya. Ni kama anatamani hiyo fixture iwe kila siku. Kumbuka msimu uliopita
Akiwa na Yes.
amekutana nao mara 3 akiwa na Mtibwa na Yanga, lakini wote hakuruhusu goli, na msimu huu pia hajaruhusu goli. Kwa hiyo hizi ni takwimu na rekodi za mchezo wa Yanga na zingine za ligi kwa ujumla. Kwako Ahmed.
Sports Arena.